Moja ya habari ambayo iliwaacha wengi midomo wazi na kushtua vyombo vya habari na Watanzania kujiuliza kwa nini, ilikuwa ni habari ya Mzee Yusuf kutangaza kurudi kwenye muziki wa taarabu. Watu wengi wakajiuliza nini kimemsibu, na yeye alitoa sababu kwa nini anarudi kwenye muziki wa taarabu. Ikumbukwe hapo awali Mzee Yusuf alitangaza kuachana na taarab na kuamua kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sasa leo limeibuka jipya. Ahmed Albaity ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram maneno mazito kidogo, mengi maneno. Ameandika kupitia ukurasa wake wa jina la Ahmed Abdulrahman Shahe. Nikusomee kile alichokiandika. Salamu nakupa na kushauri kama mdogo wako katika binadamu, usimsujudie shetani kama ulivyosema mwanzo ulipoamua kuacha na kumfanyia kazi shetani na kurudi kwa machozi ya kujuta na kuanza kumfanyia kazi Allah aliyekuumba. Lakini sasa hivi umeamua tena kurudi kumfanyia kazi shetani. Nahisi ipo sababu ambayo huwezi kuisema inayokurudisha huko. Unasingizia deni la milioni 100 ndiyo sababu kubwa. Na hakika deni sio sababu, kwa sababu kama ingekuwa deni ungeandika kwenye mitandao, na hakika Watanzania na dunia ingekuchangia ukalipa. Kumbuka maneno uliyosema. Kuna mtu ulimwambia kuwa unashangaa Ommy Dimpoz kwa mtihani uliomfika na kurudi katika kuimba tena. Mtihani ule ni njia ya kurudi kwa Mola wake. Na ulisema ulikuwa unashika milioni 20 mpaka 30, sasa ushiki tena, sio kazi rahisi kuacha hivyo. Na ukapata misiba, kuondokewa na vipenzi katika familia yako. Lakini hayo yote Allah ameruhusu ya kufike kwa sababu huenda anakupima kurudi kwako. Kumbuka wachawi aliowakusanya Firauni ili wamshinde Nabii Musa, lakini walipoiona haki wakarudi kwa aliowaumba na kukataa kumtii Firauni, wakakubali adhabu waliopewa na Firauni ya kukatwa mguu wa kushoto kwa mkono wa kulia. Kurudi kwa Allah usitegemee starehe kirahisi. Lazima Allah akupime kwa kukukadiria kwa uwezo wa nafasi yako. Angalia Nabii Isa, wengine wanamuita Yesu, rehema na amani ziwe juu yake. Alikuwa homeless, analala nje, lakini aliendelea kufanya kazi ya Allah aliyotumwa. Na kuombea na tumuombee badala ya kumtukana. Allah kuondolee kinachokusukuma kurudi kumfanyia kazi shetani. Alimaliza kuandika hivyo Ahmed Albaity kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na ukiangalia katika kile alichokiandika, watu zaidi ya 4,000 waliweza kulike, yani walipendezwa nacho. Hiyo ni maneno yangu, nami kazi yangu ni kuhakikisha na kuletea kile ambacho nimekiona ili wote tuweze kutafakari kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, hii ni Ayo TV. Endelea kukaa nasi karibu kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo.